Kuwa huenda watumishi wa umma na baadhi ya familia zao zinazodai serikali fidia kungoja zaidi. Hii ni baada ya katibu mkuu wa wizara hiyo Amos Gathetha kudai kuwa kama wizara wanadai hazina ya kitaifa bilioni 2.8 mwaka wa kifedha 2021-2022 na shilingi bilioni 6.8 mwaka wa kifedha 2022-2023. Gathetha anasema kuwa wanaendelea na mazungumzo na hazina ya kitaifa ili kuona jinsi madeni hayo yatalipwa. Mbunge wa Vihiga aidha amesema ni wanachama kamati ya leba wa bunge, amesema kuwa wamekutana na wahusika wakuu.
Allow me to introduce myself and introduce
Huwezi hata piga.
Hatujalipa mwaka huu kwa sababu tumekuwa na matatizo kidogo na National Treasury, kwa sababu kuna deni ambaye hatujalipa ya mwaka 21-23 na pia ya 22-23 bado kuna ile pesa ambaye hatujapewa, na kwa hivyo insurance companies ambazo tumepatia hii kazi kupitia National Hospital Insurance Fund hawajaweza kulipa, lakini tumekuwa tukiongea na bunge hata na National Treasury tuone vile hiyo deni italipwa ndio tuweze kulipa hizi familia hizo fidia zao. Mwaka wa 21-23 tuko na 2.8 billion ambaye hatujalipwa na Treasury, na mwaka huu wa 2022-23 kuna ile 6.8 billion ambaye bado hatujapewa.
Kwa zile idara za serikali ambayo tunasimamia, mnajua tumekuwa the whole of last month May, tumekuwa kwa tukikutana na hawa state departments wakituelezea mambo ya budget yao, na mimi na furaha kusema kwamba wakati tulikuwa tunachunguza mambo ya State Department of Public Service hawakuwa na issues mingi za pending bills. Tulichunguza sana na tukauliza maswali. Hii ni department moja ambayo tulionelea inachukulia budgeting process very seriously. Mimi ni mmoja wa wale kabisa tunaangalia every figure that comes across. So hiyo si swali, si shida sana katika hii State Department because kabla tupitishe budget yao tulikuwa tumechungulia hiyo maneno.
Nayo hali ya huzuni imezingira.